Kutofanya mazoezi ni makubwa sana. Takwimu zetu Wizara ya Afya hazituonyeshi mwenendo mzuri. Watu wanapata magonjwa ya moyo, watu wanapata visukari kwa sababu ya tabia bwete na kutozingatia ulaji wa vyakula unaofaa. Hata kama una kisukari, hata kama una ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ukifanya mazoezi unazuia usiende katika hatari kubwa ikiwemo ya kukatwa viungo, kwa mfano miguu. Ukipata ugonjwa wa kisukari ambao umeshakuwa kiwango cha juu, lakini itatakiwa ufanye upasuaji wa moyo, ndugu zangu, milioni 30, milioni 40. Kinga ni bora kuliko tiba.
Niwaagize sasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wafanye mapitio ya vikundi vyetu vyote vya jogging katika kila halmashauri zao, ili wawatambue, wawaunge mkono, waende wakawasikilize, wapate maoni yao, waingie pia kwenye, waongoze pia kuingia kwenye uchumi, lakini pia na mazoezi yao kwa kushiriki nao pamoja kufanya mazoezi. Niwatake wa viongozi wa vikundi vyote vya jogging kuendeleza vikundi hivyo na muende mkasajiliwe kwenye halmashauri zenu, mtambulike, kwa kuwa pamoja hiyo mnatengeneza mazingira ya fursa nyingine za kiuchumi vile vile. Mnaweza kutumia jogging yenu ambayo mmeisajili kwa kikundi cha ushirika, kikundi cha uwekezaji, kikundi cha biashara, kama kweli mmesajiliwa kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii ya kila halmashauri, lakini pia Idara ya Utamaduni na Michezo ya kila halmashauri. Kama ambavyo kikundi cha Kija cha Kinondoni kilivyojiandikisha pale Kinondoni na kinatambulika, na jina hili limeenda mpaka Baraza la Michezo, maanake kinatambulika rasmi nchini, na ndio kwa sababu kinakuwa huru pia kutangaza fursa ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo vikundi vyote ambavyo tayari mmesajili au kama mjasajili, nenda msajili.